Mtu wa Mungu, nataka nikuulize swali. Unajua hapa duniani hatutoishi milele na muda wowote tutaondoka. Lakini ulishawahi kujiuliza kwamba ukiondoka unaenda wapi? Hicho kitu ni kitu cha msingi na ni swala ambalo jitahidi at least mara moja kwa kila wiki unajiuliza. Hiyo inakutengenezea ile roho ya kutaka kumjua Mungu zaidi na kumtafuta na kuona utukufu wake. Mungu ahongwi. Mungu si Mungu ambaye kwamba anachezewa. Yeye ndo ameumba kila kitu na yuko juu ya kitu. Akamtoa mwanawe wa pekee ili kupitia yeye tukombolewe. Lakini mbali na kumleta, bado tumeshikilia maisha yale yale ambayo Mungu alitaka atukomboe nayo. Kwa bado tukawa kwenye mikono ya shetani. Watu wengi hapa duniani tunahitaji tuone utukufu, tuje kwenda mbinguni, lakini hatuhitaji maisha matakatifu. Na maandiko yameweka wazi kwamba bila maisha matakatifu mbingu au ufalme wa mbinguni hatuwezi tukaupata. Ni kweli tunataka tufanikiwe, tustawi, tuwe nyota, tuwe watu wakuu hapa duniani. Lakini hayo yote ni ya hapa duniani. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho kila mwanadamu yeyote lazima ajiulize. Baada ya kufa, je, unaenda wapi? Mwisho wa maisha yako kuisha, unaenda wapi? Kumbuka, kifo kipo na maisha baada ya hapa duniani yapo. Mbingu ipo na jehanamu ipo. Ni vitu ambavyo vimeshuhudiwa na vinaonekana na ni kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho. Hicho kitu kipo. Kwa leo nataka unaponisikiliza, anza kujiuliza maswali. Kama ulikuwa na kosa, kama ulikuwa na dhambi, kama ulikuwa unafanya vitu visivyompendeza Mungu, unavyojua au usivyojua, anza kuishi maisha ya kuomba rehema kila wakati. Kwa sababu hujui siku wala saa utaondoka hapa duniani. Hujui siku wala saa mambo yanaweza yatokee kwenye maisha yako. Lakini unapokuwa mtakatifu kila wakati, ikasemekana kwamba ufalme wa mbinguni utakuja kama mwivi. Mwana wa Adamu atakuja hapa duniani kama mwivi. Haijulikani ni siku gani, ni saa gani, lakini ishara zimeshaanza kuonekana kwenye maisha yetu. Leo nataka nikwambie, anza kutengeneza maisha ya kumpendeza Mungu, kumtafuta Mungu, kumwamini Mungu, kumwabudu Mungu, kumtukuza yeye, kwa sababu ni kupitia wewe utastawi, kupitia yeye utakuwa na uhakika wa kwenda mbinguni, kupitia yeye utaanza kufanikiwa, kupitia yeye utawashinda maadui. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini kumbe kasi yoyote unayoitumia kuiweka kwa Mungu ndo kasi yoyote ya kuwashinda maadui kirahisi, kuwashinda waganga, wachawi kirahisi, kuwashinda watu wabaya wanaotaka kuharibu maisha yako. Kumbuka hapa duniani unaishi, kuna watu huwaoni kwenye ulimwengu wa roho, lakini mambo wanayoyapanga, muda mwingine ni majirani zako, wengine ni marafiki zako, wengine ni watu wako wa karibu, wanataka ufe na wanafanya vitu vya siri ila hauwaoni. Lakini ukimtafuta Mungu zaidi akawa upande wako, atakupa neema ya kwanza kuona, atakupa neema ya kuweza kutambua roho zisizo za kimungu zinazolenga kuharibu, atakupa hekima ya kuishi na watu na kuwashinda maadui hata kwa hekima ya kawaida. Watu wengi hapa duniani tunajikuta tunatembea duniani lakini kama vipofu, kwa sababu hatuoni kinachoendelea hapa duniani. Wabaya wanatuangamiza kirahisi, wachawi wanaturoga kirahisi, giza linatufunika kirahisi. Lakini hayo maisha ya giza utaishi nayo mpaka lini? Kwa nini leo usiamue kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo? Kutoa maisha yako ni simple, ni kuacha mambo yote ya tamaa za kimwili. Unapoziacha tu, Roho wa Mungu anashuka, anakaa ndani yako. Ukifanya hivyo, nakupa uhakika maisha yako hatobaki kama alivyokuwa. Yesu yupo, anataka kuokoa. Anza leo kumkimbilia, maisha yako yawe salama. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.